Mimi ni Askofu Ludoviki Joseph Minde, askofu wa jimbo la Moshi, lakini pia mpaka sasa askofu msimamizi wa kitume katika jimbo la Kahama mpaka tutakapopokea askofu mpya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka wa Bwana 2022. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia zawadi ya askofu katika jimbo la Kahama, kwani mimi binafsi nimefanya sadaka kubwa kweli ya karibu miaka mitatu kufanya safari ya Moshi Kahama, Kahama Moshi, karibu miaka mitatu, na hivi kwangu ni furaha na shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sasa askofu mpya wa jimbo hili. Kwa hivi ninawaalika familia ya Mungu yote katika kanisa la Tanzania tumshukuru Mungu kwa zawadi mpya katika kanisa lake takatifu kumpata askofu mpya wa jimbo Katoliki la Kahama. Katika kipindi hiki cha karibu ya miaka mitatu, kweli nimehisi jimbo linamhitaji askofu. Bila askofu unakuwa na mahangaiko mengi. Nimeonja tu ninapotoka Moshi kuja Kahama asubuhi, unakuta watu wamejaa huko nje wanataka kumwona askofu. Ukirudi kule Moshi ni hivyo hivyo. Kumbe hii ni ishara wazi kwamba kwa kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu jimbo linamhitaji mchungaji mkuu, na hivi tunamshukuru sana. Ninawaalika sasa tumuombe Mwenyezi Mungu ili sherehe hii ya kumweka wakfu na kumsimika kama askofu wa jimbo Katoliki la Kahama Baba Mteule Christopher liweze kwenda katika hali ya utulivu, katika hali ya sala, kati ya amani, lakini pia tuweze kuonja vionjo vya kiroho kwa siku hiyo. Ninawaalika Wakristo wote wa Kahama tumpokee Baba Askofu wetu kwa furaha, tumpokee kwa mioyo iliyojaa shukrani kwa Mungu, tumpokee tukiwa tunajua kwamba huyu ndiye yule ambaye tumemwomba sana katika ile sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie askofu mpya. Basi tumpokee kwa furaha, tumpokee kwa matumaini, tumpokee tukiwa tunajua kwamba huyu ndiye mwenyewe, hakuwa kuna mwingine. Huyu ndiye ambaye amefunuliwa na kupelekwa sana Mwenyezi Mungu katika jimbo la Kahama, kama sisi wenyewe tulivyokuwa tumesali kwa muda mrefu tukiwa magotini. Basi tuombe Mwenyezi Mungu atujalie sasa kipindi kipya cha furaha hapa hapa cha kuwa na askofu mpya, aendeleze yale ambayo atayakuta, ayatunze yale ambayo atayakuta, lakini pia aendeleze. Na kama nafsi Mwenyezi Mungu ana mipango mingi, naye atafunua mambo mengi katika jimbo la Kahama, ataleta mambo mengi ya kiroho, ya kimaadili, ya kiuchumi na ya kimazingira. Mwenyezi Mungu ana mpango mtakatifu naye, na hivi tumpokee kwa furaha, tumpokee kwa heshima na tumpe ushirikiano hai kabisa kwa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametayarisha ayafanye katika jimbo hili Katoliki la Kahama. Na watakieni kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tunaomba basi sherehe ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2003 iwe sherehe kweli ambayo itatawaliwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, itatawaliwa na amani, roho ya sala, lakini pia roho ya ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Josephina Sande, nasalia jimbo la Kahama. Nimejiandaa vizuri sana kwa sababu na furaha kubwa, kwa sababu yeye ni askofu wetu mpya. Namwambia atuongoze vizuri katika jimbo letu la Kahama.
Mimi naitwa Fulgensia Rafaeli, ni muumini wa jimbo la Kahama. Ninao furaha kubwa sana kumpokea askofu wetu Christopher Ndizeye Nkolonko, na napenda kumkaribisha sana, na Mungu amepushe na majaribu mpaka kuifikia wito wake aliyoitiwa. Karibu sana baba yetu, askofu wetu Christopher Ndizeye. Tumefurahi sana sisi wanajimbo la Kahama kukupokea. Tunayo furaha kubwa sana, tunakupokea kwa mikono miwili. Karibu sana baba, utuinjilishe na utulishe neno lako.
Mimi naitwa Deogratias Rugangira, ni muumini wa kanisa kuu la Karoli Lwanga. Tumefurahi sana kwanza kupata baba askofu mpya, Baba Askofu Christopher Ndizeye. Tuna furaha sana kumpokea, kwani tumekaa zaidi ya miaka 3 hatujampata askofu mchungaji mkuu. Sasa kuja kwake kwetu ni raha na furaha.
Na matumaini kwamba baba anakuja kutuongoza kuleta mipango mipya na shughuli mpya ambayo italinemesha Kanisa Katoliki la Kahama na Tanzania nzima kwa ujumla. Asante sana, karibu baba.
Naitwa Stella Julius, jimbo la Kahama. Nimejiandaa vizuri tu kumpokea baba yetu askofu mpya aliyeteuliwa, na pia nitafurahi kwa sababu tumepata askofu wetu mpya wa kutuongozea jimbo letu la Kahama.
Naitwa Josephina, nimejiandaa vizuri kwa sababu ni askofu wetu mpya wa jimbo letu la Kahama. Ambaye hivi atuongoze vizuri.
Naitwa Fredrick Richard Pius. Nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kupokea baba askofu. Namwambia aendeleze yale aliyoanzishwa, awe ana amani na upendo, yani awe kama nyumbani kwake. Namwahidi kumheshimu na kumjali tu, akaribie kwenye jimbo letu.
Hodi mama.
Yani najisikia furaha kwa sababu tumepata askofu mpya, tumekaa mpweke miaka.
Felista Said, Jimbo Katoliki la Kahama. Namkaribisha sana katika jimbo letu, aendeleze yale ambayo yaliyoanzishwa na Baba Askofu Mateo Shija au Baba Askofu Ludovick Minde. Mimi namkaribisha tu, Mungu azidi kumlinda